الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaofuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ha huwa shahru Rajab qad intasaf. Leo ni tarehe 14 ya mwezi mtukufu wa Rajab ndani ya mwaka huu 1445 min alhijrati an-nabawiyya. Unapoingia mwezi wa Rajab inakuwa ni kama vile tangazo la kukaribia kuwadia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jalla bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi wa ihsanihi atujalie miongoni mwa wale ambao wataudiriki mwezi wa Ramadhan, atupe taufiki ya kufanya kheri ndani ya Ramadhan na ayapokee ya kheri tutakayoyafanya ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni sehemu ya dua ya wema waliotangulia kama alivyoeleza mwanazuoni Yahya ibn Abi Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Qal wa kana min duaihim, ay min duai salaf, Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Ilikuwa miongoni mwa dua za wema waliotangulia ni pamoja na kumwomba Allah azza wa jalla kwa kusema, ewe Allah, tufikishe salama mwezi wa Ramadhan na ulete kwetu salama mwezi wa Ramadhan na yapokee ya kheri tutakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab kuna mambo Muislamu anatakiwa ayatambue, ayajue, na kuna yale ambayo ni ya kutahadharishana ili Muislamu asiingie kwenye mambo hayo. Hakika tunatambua kwamba mwezi wa Rajab ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu aliyoitaja Allah azza wa jalla pale aliposema, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi kwa Allah azza wa jalla 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, ni miezi 12. Miezi 12 ndiyo inayotengeneza mwaka mmoja. Kisha akasema Allah azza wa jalla, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Imekuja katika sahihi mbili hadithi ya Abu Bakra radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khataba fi hajjati alwadaa, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahutubia Waislamu katika hija yake ya kuaga, na katika yale aliyoyasema alisema haya: inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. Katika hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam anaibainisha hiyo miezi minne mitukufu kwa majina. Anasema thalathun mutawaliyat, kuna mitatu inafuatana ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram. Akasema wanne ni mwezi wa Rajab uliopo baina ya Jumada al-Akhira na Shaaban. Hivyo basi madamu tuko ndani ya mwezi wa Rajab, hivyo tuko ndani ya mmoja kati ya miezi mitukufu. Fama huwa hadiyu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivyo ni upi mwongozo, ni yapi maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayomuelekeza Muislamu kipi afanye ndani ya miezi mitukufu, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab, na kipi akiepuke ndani ya miezi mitukufu, ikiwa ni pamoja na mwezi huu wa Rajab. Maelekezo ya Allah azza wa jalla ndani ya maneno yake anasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi minne. Hili ndiyo kubwa iliyotuelekeza Allah azza wa jalla la kuzingatia tukiwa ndani ya miezi mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya hiyo miezi mitukufu nafsi zenu. Kwa hiyo katazo la Allah azza wa jalla na maelekezo ya Allah azza wa jalla ni Muislamu kujiepusha na dhulma ndani ya miezi mitukufu. Na inapozungumziwa dhulma, inazungumziwa dhulma kwa upana wake, ikiwa ni pamoja na ushirikina ni dhulma. Muislamu anatakiwa aepuke ushirikina, na Allah azza wa jalla ameuita ushirikina kuwa ni dhulma pale aliposema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Lakini kadhalika miongoni mwa dhulma ambazo Muislamu anatakiwa aziepuke, dhulmuhu li nafsihi, ni dhulma yake kuidhulumu nafsi yake. Na dhulma ya Muislamu kuidhulumu nafsi yake ni kuingia katika maasia na kumkosea Allah azza wa jalla, jambo ambalo litakwenda kumweka mahala pabaya siku ya Kiyama. Lakini pia katika aina ya dhulma ambazo Muislamu anatakiwa aziepuke, adh-dhulmu bainahu wa baina ghairi, Ni dhulma ya kuto kumdhulumu mwingine. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu. Ayuha almuslimuna ibadallah, shahru Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi ambao ulipata maalumu au umaalumu wa pekee kati ya miezi minne mitukufu. Mwezi wa Rajab, hata wale walioishi kabla ya Uislamu kanu yuadhimunahu ta'dhiman farida, walikuwa wanautukuza utukufu wa pekee, bali wameeleza baadhi ya ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba mwezi huu umeitwa mwezi wa Rajab min at-tarjib wa huwa at-ta'dhim lima kana alayhi ahlul jahiliya min ta'dhim hadha ash-shahr. Umeitwa mwezi wa Rajab na neno Rajab linatokana na tarjib, na tarjibu asili yake ni ta'dhim, kuadhimisha kitu, na umeitwa hivyo kwa sababu hata wale walioishi kabla ya Uislamu walikuwa wanautukuza na kuuheshimu mwezi wa Rajab. Katika yale waliokuwa wanafanya kuonyesha heshima ya mwezi wa Rajab, walikuwa wanaacha kupigana ndani ya mwezi wa Rajab, bali mwezi huu walikuwa wanauita munassilul asinna, kwa sababu mwaka mzima au miezi ya kawaida ambayo si miezi mitukufu ilikuwa ni halali kwa utaratibu wao kupigana, kumnyoshea silaha adui yao, lakini unapoingia mwezi wa Rajab wanakwenda kwenye mishale na mikuki, wanatoa vile vyuma walivyoviweka mbele kwenye mikuki yao na kwenye mishale yao, kuonyesha kwamba mwezi huu si mwezi wa mapigano, si mwezi wa mapambano. Ndio maana wakauita munassilul asinna, kwa maana ni mwezi ambao wanachomoa zile ncha za makali kwenye mishale yao na kwenye mikuki yao. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani walikuwa wanautukuza mwezi wa Rajab mpaka kufikia kuacha mapigano. Lakini kadhalika inaeleza kwamba kuna baadhi ya makabila ikiwemo kabila la Mudhar walikuwa wamepitiliza kwenye kuutukuza mwezi huu mpaka Mtume alayhi salatu wassalam mwezi wa Rajab akauegemeza kwenye kabila la Mudhar, akasema wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Na katika yale waliokuwa wanayafanya, ilikuwa unapofika mwezi wa Rajab ilikuwa ndio kipindi ambacho wanajiandaa kuwaombea dua mbaya na kuwaapiza wale waliowakosea ndani ya mwaka mzima, na Allah azza wa jalla alikuwa anapokea dua zao. Haina maana nasi tufanye hivyo, lakini hii ni kuonyesha kiasi gani ahlul jahiliya kanu yuadhimuna hadha shahr. Sisi Waislamu tunauzingatia mwezi wa Rajab kuwa ni mwezi mtukufu, lakini yale ya kufanya yanatakiwa yawe ndani ya mwongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunautukuza mwezi wa Rajab kama tunavyotukuza mwezi wa Dhulqaada, tunautukuza mwezi wa Rajab kama tunavyotukuza mwezi wa Dhulhijja, tunautukuza mwezi wa Rajab kama tunavyotukuza mwezi wa Al-Muharram. Maana hii yote minne ni miezi mitukufu iliyotajwa kwa majina na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakin maa al-asaf shadid, kwa masikitiko makubwa, na huenda kwa kutokujua au mazoea yasiyokuwa ya sawa, ukiangalia miezi minne mitukufu, katika mwezi uliopata bahati mbaya ni pamoja na mwezi wa Rajab. Yamezushwa ambayo hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yanafanywa ndani ya mwezi huu ambayo hayajathibiti katika maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka unashangaa mwezi huu wa Rajab umekuwa na kitu gani mpaka umesheheni mambo ya bid'a ambayo hayafanyiki Dhulqaada, na Dhulqaada ni mwezi mtukufu. Ndani ya Rajab yanafanyika ambayo hayafanyiki Dhulhijja, na Dhulhijja ni mwezi mtukufu. Ndani ya Rajab yanafanyika ambayo hayafanyiki ndani ya Muharram, na Muharram ni mwezi mtukufu. Hivi mwezi wa Rajab umepata bakhti gani kwa watu wa bid'a wakausheheni mambo ya bid'a kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na huenda haya wanayoyafanya wanahisi kuwa wanafanya kheri, lakini wanakwenda kinyume na maelekezo ya Allah, wanajiingiza kwenye dhulma Kuzidhulumu nafsi zao, wa hum la yash'urun. Siku zote watu wa bid'a wanafanya wanayoyafanya, wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a, ili hali wanadhani kwamba wanachofanya ni kitu kizuri, bali uhalisia ulaika alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni watu ambao matendo yao yamekwenda kinyume na yamepotoka katika haya maisha ya dunia. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa yale ambayo yanafanyika katika mwezi wa Rajab na hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni salatun ghariba yusalliha alawam tusamma bi salati arghaib. Ni swala ya ajabu ambayo inaswaliwa na watu wa kawaida, inaitwa salatu raghaib. Hii swala wanaiswali Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, na kwa bahati Ijumaa hiyo imeshapita, lakini tunayasema haya ili Muislamu ajue maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam yakoje na ni kipi ambacho anatakiwa akiepuke. Salatu raghaib hii ni swala ya ajabu, ilianza kutokea mwaka wa 448 min alhijrati an-nabawiyya, na sehemu ya kwanza iliposwaliwa ni Baitul Maqdis. Alikuja pale mtu mmoja kutoka Nablus anaitwa Ibn Abi al-Hamra, wa kana hasana sauti fi tilawa, na huyu bwana alikuwa na sauti nzuri kwenye kisomo cha Qur'an. Katikati ya mwezi wa Shaaban akaingia katika ule msikiti akaswali hiyo swala ambayo inajulikana kwa jina la Salatu Raghaib, na kwa uzuri wa sauti yake alipata idadi kubwa ya maamuma, akawa ndio mwanzilishi wa Salatu Raghaib, swala ya kizushi ambayo inaendelea kuswaliwa mpaka leo na baadhi ya watu. Na kwenye swala hii wametengeneza hadithi, wakamsingizia Mtume alayhi salatu wassalam, wakaiegemeza kwa Anas ibn Malik kuwa amesema alayhi salatu wassalam, ma min ahadin yusalli yawm alkhamis 12 rak'a, hakuna yoyote ataswali siku ya Alkhamis, bimaana usiku wa kuamkia Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, hakuna atakayeswali rakaa 12. Wameitengeneza hadithi ya uongo hii, hakuna atakayeswali rakaa 12. Katika kila rakaa akasoma inna anzalna mara tatu na qul huwallahu mara 12. Wakaeleza utaratibu wa hiyo swala na maajabu yaliyomo, lakini mwisho akasema kuwa Mtume amesema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, yoyote ambaye ataiswali swala hii atasamehewa madhambi yake, hata kama yatakuwa ni sawa na povu la bahari, idadi ya mchanga, majani ya miti, sijui vitu gani, atasamehewa hayo madhambi na atapewa fursa siku ya Kiyama kuwaombea watu 700 katika jamaa zake ambao tayari waliandikiwa kuingia motoni. Wanasema haya kasema Mtume, na Mtume alayhi salatu wassalam bari'un min hadha alkalam, yuko mbali na haya maneno. Huenda wale waumini wa kawaida ambao wanaiswali hii swala wana nia njema, wakihisi watapata hizi fadhila, lakini hadithi iliyopokelewa inayoegemezwa kwa Anas ibn Malik ni hadithun mukhtalaqun masnu'un kama ittafaqa ahlul fanni fi dhalik, ni hadithi ya uongo kama walivyoafikiana wataalamu wa hadithi kwenye fani hii. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, wal hadithu almarwiyu fiha, na hadithi iliyopokelewa kuhusiana na fadhila za salatu raghaib kadhibun biittifaqi a'immati ahli hadha alfan, ni hadithi ya uongo kwa maafikiano wataalamu wa fani ya hadithi. Hii ni bid'a inayowatia watu kwenye heka heka ndani ya Rajab na haijathibiti kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia katika yale ambayo Muislamu anatakiwa ayajue kuhusiana na mwezi wa Rajab, annahu lam yarid fi fadli hadha ash-shahr wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhu muayyanun dalilun sahihun yasluhu lilhujja.
Hakuna dalili yoyote iliyopokelewa sahihi inayoonyesha fadhila maalum za mwezi wa Rajab tofauti na miezi mitukufu mingine. Lakini pia hakuna hadithi yoyote inayoonyesha fadhila za kufunga ndani ya mwezi wa Rajab tofauti na miezi mingine. Hakuna hiyo hadithi. Na wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, kila kilichopokelewa katika hadithi zinazoonyesha fadhila maalum za kufunga mwezi wa Rajab, hadithi hiyo ni hadithi ya uongo. Kwa nini tunayasema haya? Kwa sababu tunaona unapoingia mwezi wa Rajab, kina baba na kina mama wanakuwa kwenye heka heka za funga. Ukiuliza kulikoni, unaambiwa funga ya Rajab. Mwezi wa Rajab hauna funga maalum, bali funga zilizopo mwezi wa Rajab ni zile zile zilizopo kwenye miezi mingine, ikiwa ni pamoja na Alhamisi na Jumatatu, ikiwa ni pamoja na kufunga ayyamul bid, kwa maana siku nyeupe. Funga hizi zimethibiti ndani ya miezi yote, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab. Tunachokizungumza na wanachokieleza ahlul ilmi, hakuna funga maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab pekee, funga hiyo haipo. Na ukiona hadithi yoyote kwenye muktadha huu, fahuwa hadithun dhaif, tambua kwamba hadithi hiyo ni hadithi dhaif. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika kumcha Allah ndiyo zadi bora ambayo Muislamu anatakiwa ajiandae kwenda kukutana nayo na Allah azza wa jalla. Misdaqan liqawlihi ta'ala, watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale yaliyozushwa ndani ya mwezi wa Rajab, alihtifalu bilailati al-Isra wal Mi'raj, ni kusherehekea ule usiku unaodhaniwa kuwa ndio usiku wa Isra na Mi'raj, lailatu sabi' wal 20 min hadha ash-shahr, usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Mtawaona baadhi ya watu wanakusanyika misikitini na maeneo mbalimbali kwa lengo la kusherehekea usiku ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliandaliwa safari maalumu ya kipekee na Allah azza wa jalla, iliyokuwa na urefu wa ajabu kutoka ardhini mpaka juu mbingu ya saba ndani ya usiku mmoja. Safari hiyo imethibiti kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Lakini baada ya hapo akawa na safari nyingine kutoka almasjid alaqsa ila fawqi sab'i samawat. La shakka haya yote yamethibiti, lakini wanachoeleza ahlul ilmi kwa munasaba wa kusherehekea ni mambo mawili. Wanasema jambo la kwanza, lam yathbut dalilun ala ta'yini shahriha wala tarikhiha, haijathibiti dalili iliyoeleza kwamba al-Isra wal Mi'raj hili tukio lilitokea katika mwezi wa Rajab. Hakuna hiyo dalili, wala hakuna dalili iliyothibiti inayotaja mwezi mwingine. Kweli ilitokea mwezi gani? Allahu a'lam. Kweli ilitokea tarehe gani? Allahu a'lam. Wanasema ahlul ilmi hakuna dalili kwamba hili tukio au tukio lilitokea katika mwezi wa Rajab na lilitokea tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Laysa fi hadha dalilun yasihu, katika hili hakuna dalili sahihi. Anasema mwanazuoni Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, walillahi alhikmatu albaligha fi insai nnasi laha, Na Allah azza wa jalla ana hikma kubwa sana katika kuwasahaulisha watu tarehe na mwezi ambao hili tukio lilitokea. Hilo la kwanza, tarehe yake haijulikani na mwezi wake haujulikani. Kuna ikhtilafu nyingi za wanazuoni, wachilia mbali watu kuchagua mwezi wa Rajab na hiyo tarehe 27. Lakini jambo la pili, wanasema lau thabat, lau ingelithibiti kwamba kweli al-Isra wal Mi'raj ilikuwa katika mwezi wa Rajab tarehe 27, hakuna dalili inayothibitisha kwamba tarehe hiyo watu wanatakiwa washerehekee. Na lau ingelikuwepo dalili, ingeanza kusherehekea Mtume na makhalifa baada yake na masahaba wengine, lakini hatujawahi kusikia kwamba Abu Bakar au Umar au Uthman au Ali au mwingine katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Allah awaridhie wote, aliwahi kuwakusanya Waislamu iwe ni hiyo 27 ya Rajab au nyingine, akawaambia leo tunasherehekea al-Isra wal Mi'raj ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walau kana khaira lasabaquna ilayhi, na lau ingelikuwa ni jambo la kheri basi masahaba wengetutangulia katika kheri hii. Tuepuke bid'a hii kama tunavyoziepuka bid'a nyingine. Kweli tunampenda Mtume alayhi salatu wassalam, na Allah atujalie mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini mapenzi ya kweli ni kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika vitendo vyake, maneno yake, miongozo yake, na madamu hili halijathibiti, kuachana nalo ndiko kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Khitaman, kwa kumalizia, kati ya mengi yaliyozushwa ndani ya mwezi wa Rajab, takhsisu hadha shahr bibadhi al-ad'iya, kuna baadhi ya dua zimetengenezwa zikapewa umaalum na fadhila maalum ndani ya mwezi wa Rajab. Dua ukiziangalia hazina matatizo. Astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Juzi kuna mtu mmoja akaniuliza, Sheikh, nina swali la haraka sana, sikiliza hiyo audio. Akamtumia audio. Yule mzungumzaji anasema hivi, dua hii na dhikri hii, dhikri gani? Astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, haya yanasikika kwenye hiyo audio, atakayeleta hii istighfari mara 1000 sijui atasamehewa madhambi yake, ataingia peponi, lakini lazima iwe ndani ya mwezi wa Rajab. Shekhe, hili limekaaje? Jibu likawa hili, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi ni dhikri ya sawa, wala haina makosa. Astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, mpaka hapa hakuna makosa, ni dhikri miongoni mwa dhikri za kumwomba Allah maghfira. Lakini utata unakuja hapa, atakayesoma hii dhikri mara 1000 katika mwezi wa Rajab, hapa ndipo panapoanzia matatizo. Hizo mara hazipo, na hayo mahusiano ya mwezi na hii dhikri pia hayapo. Endelea kuleta adhkari muda wowote, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab, ukitaraji kupata maghfira kwa Allah azza wa jalla. Huu ni mfano wa baadhi ya adhkar ambazo huenda nyingine ni sahihi, watu wanazichukua wanaziongezea vitu vingine kuonyesha kwamba hizi ni adhkari maalum. Zinaposomwa ndani ya mwezi wa Rajab zinakuwa na maajabu 1, 2, 3, 4, 5. Hilo halipo. Dhikri inabaki kuwa ni dhikri. Kama ni sahihi unaweza kuileta ndani ya Rajab, unaweza kuileta katika miezi mingine, na zile fadhila zilizothibiti zinakuwa ndio hizo hizo, iwe ni ndani ya Rajab ama iwe ndani ya miezi mingine. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma siku moja aliwahi kusema maneno ambayo yanawaletea watu utata na huenda ikawa ni sababu ya kuutengezea umaalum mwezi wa Rajab. Akizungumzia masala ya umra alizofanya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema i'tabara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam arba umurat ihdahunna fi Rajab. Mtume aliwahi kufanya umra mara nne, moja katika hizo nne alifanya katika mwezi wa Rajab. Kupitia maneno haya baadhi ya watu wakasema umra Inayofanywa mwezi wa Rajab ina umaalum tofauti na umra zinazofanywa miezi mingine. Hili si sahihi. Haina maana kwamba haifai kufanya umra ndani ya Rajab, inafaa, lakini ule umaalum haupo, bali umaalum kwenye umra upo pekee katika mwezi wa Ramadhani. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, umra inayofanywa mwezi wa Ramadhan ni sawa na hija, lakini hii miezi mingine fadhila za umra ni zile zile fadhila za kawaida alizozitaja Mtume alayhi salatu wassalam, sawa sawa iwe ni Rajab, iwe ni Shaaban, iwe ni Shawwal, umra zote hizi ni sawa. Sasa maneno haya ya Abdullah ibn Umar yakaleta utata kwa baadhi ya watu kwamba Mtume kafanya umra nne, lakini moja ni ndani ya Rajab. Hii si inaonyesha fadhila ya kufanya umra ndani ya Rajab? Mujahid na Urwa ibn Zubair waliyasikia haya maneno, wakaona hapa Abdullah ibn Umar kasahau au kakosea, lakini kwa heshima hawakutaka kumjibu. Ilikuwa ni ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ndani ya nyumba ya Mtume, kwenye nyumba ya Bi Aisha. Wakamsikia Bi Aisha anapiga mswaki, wakasema yumo ndani huko. Wakamwambia, umma, mama yetu we, umesikia alichokisema Abdullah ibn Umar? Na Abdullah ibn Umar yupo. Bi Aisha akasema, kwani kasemaje? Wakasema, kasema Mtume alayhi salatu wassalam kafanya umra nne na moja ilikuwa ndani ya mwezi wa Rajab. Bi Aisha akasema, yarhamullahu aba Abdurrahman, Allah amrahamu baba yake Abdurrahman, kwa maana Abdullah ibn Umar. Ma'tamara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa wa huwa hadir, umra zote ambazo Mtume kafanya Ibn Umar yalikuwepo. Wa ma'tamara fi Rajab, na Mtume hajawahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab. Bi Aisha anasema haya maneno na Ibn Umar yanasikia akanyamaza. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa sukutu Ibn Umar, na kunyamaza kwa Abdullah ibn Umar baada ya kusikia maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha, dalilun, hapa kuna dalili kwamba yale aliyoyasema mwanzo ima aliyasema kwa kusahau, kwa kughafilika au kwa shaka aliyokuwa nayo, lakini sahihi kweli Mtume kafanya umra mara nne, na katika hizo nne hakuna hata umra moja aliyoifanya ndani ya mwezi wa Rajab. Nahitimisha na hili kwa sababu wapo wanaojikamua sasa hivi waende umra vizuri, fadhila zipo, lakini hakuna fadhila maalum za ziada kwa umra ambayo utaifanya ndani ya mwezi wa Rajab. Fadhila ni zile zile za kawaida, kwa maana kufanya umra ndani ya Rajab ni sawa na kufanya umra ndani ya miezi mingine, na umra ya tofauti kama tulivyoeleza ni ile ambayo inafanywa pekee ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya ni machache katika yale yaliyozushwa. Tumeyasema haya katika mlango wa kutahadharishana, japo kila mwaka unapowadia mwezi wa Rajab yanasemwa na makhatibu, yanasemwa kwenye darsa mbalimbali, lakini mzunguko wa mwaka ni mrefu. Inakuwa ni vyema tukumbushane ili kila mmoja ajue atasimama sehemu gani, atasimama mstari gani. Tuna hirsi na pupa ya kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam, na ili umuige vizuri ni lazima uujue muongozo wake. Tunamuomba tena Allah azza wa jalla kwa wema wake, ihsani yake, mapenzi yake, aturuzuku siha na afya, atujalie miongoni mwa wale ambao watabahatika kudiriki mwezi wa Ramadhan tukiwa salama salmini, atupe taufiki ya kufanya khairi ndani ya mwezi huo na azipokee khairi ambazo tutazifanya. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.